Mtazamaji, ni afueni kwa wasanii nchini Kenya ambao kwa miaka mingi wamekosa kutambuliwa kitaaluma kutokana na ukosefu wa vyeti vinavyothibitisha taaluma zao. Na kupitia mpango wa Creative Economy 101, wabunifu watapatiwa maarifa ya kibiashara yatakayowasaidia kubadili vipaji vyao kuwa chanzo cha kipato endelevu.
Kila kuchao, mamilioni ya Wakenya hutumia muda wao mtandaoni, wengi wakitazama video za burudani au elimu zinazotengenezwa na wasanii wa mtandao nchini. Lakini wasichokijua wengi ni kwamba nyuma ya video hizo za burudani na elimu, wasanii hao hukabiliana na changamoto nyingi katika harakati zao.
We have the creativity, we have what it takes, but the problem comes with the conversion, because we can make a video go viral, we can make a beautiful film, we can make a danceable song. But what happens after the clicks, what happens after the views, what happens after the taps?
Hatimaye kilio chao kimesikika na suluhisho limepatikana. The Barnes Brothers wakishirikiana na chuo kikuu cha Strathmore wamezindua mpango wa Creative Economy 101 ambao unalenga kuziba pengo la kitaaluma kwa wasanii na kuwawezesha kupata utambuzi kwa kazi yao pamoja na fursa za kujipatia kipato kutokana na video wanazotengeneza kwenye majukwaa ya kidijitali.
When you see yourself as a business, you actually look at what you do differently. You look at different aspects of what you do differently. You look at your financials differently. You look at your marketing differently. You look at your human resources differently. You look at your growth premise differently. And if you look at yourself as an individual, oftentimes we miss some of those dynamics.
You can't find ways to feed that business of yours, I think you will not be able to be in it for a long time. Your business will not be sustainable.
It's really important is you also have the ability to
Wadau wanaamini kuwa fursa zilizopo katika uchumi wa kidijitali zinaweza kufunguliwa kwa kushirikiana kati ya serikali, vyuo vikuu, wawekezaji na sekta binafsi ili kuwanufaisha wasanii wa mtandaoni, huku ikichangia katika ukuaji wa sekta ya ubunifu nchini. Glory Kadhure, NTV Mashinani, Nairobi.